Sheikh Zailai, hivi karibuni mtoto albino Asimwe kama sikosei, ametekwa mikononi kwa mama yake, hali iliyopelekea mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kufanya si niseme maombi ama sala ya dakika 2 kumwombea yule mtoto. Sheikh wa wilaya, hili tamko labda unalizungumzia jamaa, huzuni imekufikaje wewe?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kifupi, hili ni jambo ni katika tabia mbaya sana za wanadamu tulizokuwa nazo. Mimi mwenyewe nimesikitishwa sana na tukio hili kwa kusema kweli. Yaani mwanadamu tumefikia kwenda kumpoka mtoto tena mwenye uhalibino na kwenda kumkatakata viungo vyake, kwa kweli ni tendo baya. Hawa ambao waliofanya jambo hili kwa kweli wanastahiki, wanastahiki, wanastahiki na ni haki yao kuadhibiwa kisheria. Manake hata kama itafikia hukumu ya kuuliwa na wao wauliwe, tena hata ikiwa mbele za watu, manake ni kitendo kibaya ambako kwa kusema kweli. Kwa mfano hata yule mbunge pale bungeni alivyokuwa anasema yule naye mpaka kalia na yeye, unaona, kwa maana kuonyesha yani ni jambo baya.
Albino.
Sasa wewe mnafanya hivyo kwa ajili ya nini? Kwa hiyo sisi kama Wanatemeke kwa kweli tunakemea sana tendo hili, ni tendo baya, na niagize tu hata kama kuna mtu ambaye anaonekana ana viashiria vya namna hiyo kutaka kuwadhuru hawa maalbino au yoyote, mtu atoe taarifa kwa kusema kweli, ili kitendo hicho kisiwahi kufanyika, kizuiliwe. Kwa hiyo ni jambo baya sana, na mimi nampongeza mama yetu na watu wengine wote tunastahili tufanye hivyo, hata katika mikutano yetu, angalau dakika 1 au sekunde 1 kumwombea yule bibi au yule albino. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha kwa kusema kweli.
Sheikh Mkogo, labda kwa kumalizia, haya majambo yalikuwepo yakapotea kidogo hapa kati, lakini sasa anaonekana kama vile anakuja ama yanaanza upya. Nini sasa wito wako sasa kwa jamii nzima?
Wito kwa kweli sasa hivi natakiwa kukemewa kuzidi tena, kuwepo kama kipindi kile cha mwanzo, ukemeaji uwepo, manake palikokuwa pameshangaa. Unajua tatizo ni maadili yetu, tabia zetu mbaya zimekuwa nyingi sisi kama sisi. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni baya katika maeneo yetu. Kwa hiyo napenda kwamba vyombo vya kisheria viwe macho, na kawaida ya watu wanatakiwa wanaambiwa kila taimu hadhara hii, jambo hili, ndipo pale linaleta msukumo uliokuwa mkubwa. Lakini tukinyamaza tu basi watu wanaona kwamba watu wamesahau hili jambo, wanaanza. Kwa hiyo kikubwa hichi, hawa kama wanakamatwa waadhibiwe kihaki kabisa, waadhibiwe. Mithali wamemuua mtu, basi na wao wafanyiwe jambo ambalo baya, wauliwe na wao, maanake ndio itakuwa vizuri kuliko vinginevyo.
Nikushukuru.
Unajua haya, asante sana, nashukuru nami.
Naam, mtazamaji, mara tu baada ya kutoka kuongea na shekhe wa wilaya ya Temeke, tumebahatika hapa kumpata ambaye pia ndio alikuwa khatibu wa hutuba katika Ijumaa hii ya leo, naye si mwingine ni Sheikh Hamis Abasi Mtupa. Huyu ni shekhe wa mkoa wa Pwani. Shekhe wa mkoa wa Pwani, mama yetu Samia Suluhu Hassan ameguswa na kitendo cha mtoto yule kuporwa mikononi kwa mama yake, imefikia ameuliwa, katwa katwa viungo baadhi katika mwili wake na amekuja kupatikana takriban siku 3 zikiwa zimepita, hali ambayo imemsikitisha sana mama. Kama shekhe wa mkoa, hili limekugusaje kwanza upande wako?
Kwa upande wetu kwanza, ndani ya mkoa wa Pwani BAKWATA, jambo hili limetugusa kwa huzuni kubwa sana na majonzi makubwa sana na masikitiko. Kwanza ni kosa la kijinai kinchi, lakini ni dhambi kubwa sana ambayo wahusika wameitenda, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wala taktulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha kuuliwa isipokuwa kwa haki maalumu kabisa. Sasa kitendo kile ambacho kimemkuta yule mtoto wetu Asimwe ni kitendo ambacho tunakilani kwa nguvu zote Waislamu wa mkoa wa Pwani, na pia tungeiomba serikali ina mikono mirefu na itumie weledi wake na ushahidi wake wote, na ikithibitika ushahidi umejitosheleza wahusika ambao waliofanya tukio hilo, hukumu inajulikana tu, hukumu inajulikana. Wa anna alqisasa haqqu, Mwenyezi Mungu anasema kisasi ni haki kulipwa. Ikithibitika hao ndio waliomnyofoa binti yule viungo vyake na kupoteza maisha yake, basi tuna mahakama zinatenda uadilifu na wao liwakute jambo kama lile ambalo lilomkuta.
Shekhe, ni tukio la kusikitisha, lakini cha kusikitisha zaidi Kwamba babake mzazi amehusika, lakini pia kuna mmoja wa viongozi wa kanisa, kiongozi wa juu kabisa wa kanisa, naye pia amehusika, na wote hawa sasa hivi wako mikononi mwa polisi. Labda hili unalizungumziaje?
Kwa kuwa nchi yetu ni nchi ambayo yenye utawala bora, na kwa kuwa tayari upelelezi unaendelea na wahusika hao ambao waliotajwa, mimi jukumu langu ni kwamba vyombo vya upelelezi na uchunguzi viharakishe, na wale wote ambao wametajwa au wamehusishwa katika tukio hili, ikithibitika kwamba wanatuhuma, basi wapelekwe katika vyombo vya kisheria mahakamani, na mahakama nayo itende haki, kwa sababu tunashuhudia baadhi ya siku za karibuni karibuni mahakama kwa kweli inatuangusha. Unakuta watoto wamebakwa, madaktari wamethibitisha, lakini siku ya mwisho unakuta yule mhusika kaachiwa huru, jambo ambalo kwa kweli linaletwa simanzi na kwa kweli linatokea mahakamani, watu nakuwa hatuna namna ya kufanya. Kwa hivyo tunawarai wale wote ambao wanahusika katika upelelezi na uchunguzi wahakikishe kwamba haki inatendeka, kulipa fidia, kulipa thamani ya damu ya yule mtoto ambaye ameondoka bila dhambi yoyote, bila hatia yote. Lakini tuwanasihi wa Tanzania, iwe wafanyabiashara, iwe wanasiasa, iwe viongozi wa dini, hakuna jambo lolote litakalopatikana kupitia kuua mtu.
Kushukuru sana.
Asante sana.
Kupitia ibada ya kuchinja. Himizo la Waislamu kushiriki siasa kupitia ibada ya kuchinja. Ahbaba fillah, ni jambo lisiloepukika kwa Waislamu duniani kote kujitenga, kujiweka mbali na harakati za kisiasa, kwa sababu dini ya Uislamu, dini yenyewe imebeba ujumbe wa siasa. Ili dini ya Uislamu ifanikiwe, ni lazima siasa ifanye kazi yake, na ili dini ya Uislamu ifeli, ishindwe kupata mafanikio, ni pale ambapo itakapojitenga na siasa. Kwa maana hiyo, Uislamu ni siasa na siasa ni Uislamu. Tofauti yake, siasa ya Uislamu imejikita katika misingi iliyokuwa mizuri, katika eneo ambalo Waislamu kila miaka tunarudi nyuma ni ushiriki wetu katika suala zima la siasa, bali tunafika mahala kuona kwamba zinatutosha swala tano, zinatutosha funga, zinatutosha hija, zinatutosha zaka, zinatutosha ibada.